Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Habari ambazo zinatufikia katika meza yetu ya habari ni za kutisha tena zaidi kuhusu kiongozi wa chama cha Chadema nchini Tanzania, Tundu Lissu akiwa gerezani Ukonga. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kulingana na chapisho hili ambalo naenda kulisoma, ambalo limeweza kuchapishwa kupitia Chadema in Blood, wameweza kusema haya kwenye maombi ya usiku wa leo: Muombe Tundu Lissu anateswa na muuaji Samia kwa sababu ya msimamo yake ya kuipigania Tanganyika. Habari mbaya ya kutisha kuhusu kiongozi wa Chadema Tundu Lissu ni kwamba akiwa gerezani Ukonga anaendelea kupitia magumu, anaendelea kuteswa tena zaidi chini ya uongozi wa rais wa sasa Samia Suluhu Hassan. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na tuzidi kusonga mbele pamoja. Habari ambayo imetufikia sasa hivi, Tundu Lissu anaendelea kuyapitia magumu tena zaidi akiwa gerezani. Ikumbukwe ya kwamba tarehe 30 mwezi uliopita, mwishoni wa mwaka jana, wakili wa Tundu Lissu ambaye anaitwa Rugemeleza Nshala aliweza kuyasema haya baada ya kumtembelea Tundu Lissu, ambayo yanathibitisha kwamba hali ya Tundu Lissu sio sawa. Wakili wake alipotembea gerezani Ukonga alisema hivi, wakati huo ilikuwa tarehe 30. Leo tarehe 30 Disemba 2025, mimi wakili mzee, yeye mwenyewe sasa anamaanisha yeye wakili Rugemeleza Nshala akiwa na wakili mwingine anaitwa Mpale Mpoki na wakili mwingine anaitwa Hekima Mwasipu. Tulikwenda kumwona mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu katika gereza la Ukonga. Yu katika hali ya afya nzuri kiasi kidogo tu, kwani kiwango chake cha sukari kwenye damu kimeongezeka kiasi, ila daktari amemhakikishia kwamba ama kuwa kitadhibitika na kurudi hali ya awali kwa kuendelea kutumia dawa na chakula. Ametueleza kuwa amepokea barua kutoka kwa naibu msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania kuwa kesi yake itapangwa katika kikao maalum cha mahakama. Hata hivyo, ikumbukwe kuwa sasa Mahakama Kuu ipo likizoni hadi tarehe 31 Januari mwaka huu wa 2026. Mwenyekiti Lissu amesisitiza kuwa uhaini ni kosa pekee lililotajwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na hivyo haitakiwi kuendeshwa na kushitakiwa kwa utaratibu wa makosa mengine ya jinai. Tutafikisha maelezo haya kwa uongozi wa mahakama. Akamaliza akisema ya kwamba wakati aliandika katika mtandao wake wa kijamii, akamaliza akisema ya kwamba vinginevyo, amesema watu wawe imara na kuwa atarudi kuwa nasi. Ikumbuke kwamba Tundu Lissu aliwahi kufyatuliwa risasi 16. Ni mtu mwenye anastahili kupokezwa matibabu kila wakati ili kuilinda afya na maisha yake. Lakini vile yu gerezani sasa hivi Ukonga, Tumefahamishwa ya kwamba anaendelea kupitia mateso ya hali ya juu ambayo yanasababisha hata hali yake ya kiafya kudhoofika. Tundu Lissu sasa hivi amezuiliwa zaidi ya miezi 9 na aliweza kushitakiwa na kosa la uhaini. Na kulingana na sheria za Tanzania, uhaini hamna dhamana. Ukipatikana na kosa unafungwa ama hukumu yako ni kifo. Ndio maana kufikia sasa Tundu Lissu haijaamuliwa wazi licha ya kushitakiwa na uhaini nchini Tanzania chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Sasa Watanzania wameombwa wote kuzidi kumwombea Tundu Lissu akiwa gerezani kwa sababu anaendelea kuyapitia changamoto za hapa na pale, shida za hapa na pale. Na tuliweza kuambiwa ya kwamba kupitia wakili wake kwamba hata yeyote anaenda kumuona gerezani, hamna kikao cha faragha mnaweza kufanya na Tundu Lissu, ila tu maafisa wale ambao wanatoa ulinzi gerezani lazima watakuwa ukifika, lazima wajue ni kipi unachozungumza na yeye, kumaanisha hamna usiri wakati mnazungumza na Tundu Lissu. Baadaye serikali ya Samia Suluhu Hassan ikaamua kuwazuia watu kuenda kumuona Tundu Lissu, ila tu wachache haswa ndugu wa damu ndio wanakubaliwa kumuona Tundu Lissu. Tundu Lissu amezuiliwa kwa muda mrefu na yeye ni kiongozi ambaye alikuwa na umaarufu mkubwa haswa katika sekta ya siasa, na alizuiliwa kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa 29 Oktoba mwaka jana, jambo ambalo liliweza kusababisha Samia Suluhu Hassan kupata ushindi kwa asilimia 98 na kuandikisha rekodi mpya ya rais ambaye aliweza kujinyakulia kura nyingi zaidi licha ya maandamano, licha ya watu kutopiga kura, licha ya makaratasi ya kura kusambaratishwa kutapakaa barabarani, lakini akatangazwa kupitia tume ya uchaguzi nchini Tanzania kwamba yeye ameweza kushinda. Kwa hivyo kufikia sasa ndio hali ya Tundu Lissu sio sawa vile, na anaendelea kuteswa chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Ikumbuke kwamba msaidizi wake ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha Chadema John Heche aliweza kuapa na kusema liwe liwalo, liwalo na liwe. Wale ambao walikuwa wanapendekeza ya kwamba Tundu Lissu akubali kuitikia mambo ya serikali ili aachiliwe huru ama atoroshwe katika taifa la Tanzania, haliwezekani kwa sababu Tundu Lissu aliweza kuzaliwa akiwa Tanzania na hapo ndipo atakufia. Sasa hivi Tundu Lissu anaendelea kutetea haki za Watanzania licha ya kuyapitia magumu. Yeye anaendelea kusisitiza na kusema lazima uwazi, demokrasia uweze kuonekana katika taifa la Tanzania. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.